Ilikuwa tofauti. Mwaka jana tumeona mkifanya Zanzibar na sasa hivi Dodoma, lakini bado kilele kinafanyika Dar es Salaam. Na mpango wote wa miaka ijayo huko kilele kufanyika katika mikoa mingine?
Ni kuangalia ile fan base imeongezeka vipi, na ndio maana mwaka jana tulianzia Zanzibar, mwaka huu tupo Dodoma, na Mwenyezi Mungu amejalia baraka na mapokezi ya ajabu, na nimewashukuru sana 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 vijana ambao wamejitokeza, watu wamejitokeza, wanachama waliojitokeza. Kwa niaba ya Young Africans tunasema daima mbele, nyuma mwiko. Thank you very much. Na yote hii inaonyesha kabisa ile himaya ya Young Africans inavyotanuka zaidi na kupendwa na vijana zaidi. Leo imenipa picha ya kuona kile ambacho kinafanyika kuweza kutengeneza makali zaidi ya watu kuweza kujisajili kupitia application ya Yanga, kupitia social media, ku follow social media za Yanga at Yanga SC Instagram, Yanga SC 1935 Twitter na vyanzo vyetu vingine vya habari. Na tumekuwa tukiwaambia watu kwamba hili ndo kubwa tunalolitaka sisi ni watu kupata habari kupitia vyanzo vyetu ama kupitia Antonio Nugaz, umenelewa vizuri, Instagram, Facebook, Twitter, zote hizo kupata ile habari kutoka kinywa cha yule muhusika, kutoka kwenye ile official media partner, official media officer, official muhusika. Lakini hii yote inatupa nguvu kuona kwamba tunakwenda kuitengeneza mwanga mzuri wa mabadiliko ya Young Africans. Kwa hiyo tunashukuru, mbeleni kilele kinaweza kikafanyika pia kwenye sehemu nyingine iwapo vile viwanja vitaweza ku accommodate watu 60,000. Hilo linawezekana, lakini kwa sasa Dar es Salaam ndio makao makuu ya Young Africa. Siku zote kilele kinafanyika makao makuu ya sehemu husika, ingawaje inaweza ukahamisha ukafanyia sehemu nyingine. Yes.